Kwa upande wenu Simba kumekuwa na kelele nyingi kuhusiana na magolikipa. Ayub Lakred bado watu wameshindwa kumuelewa kabisa, lakini pia Ali Salim bado watu wanakubali tu kwa sababu Aisha yupo, lakini wakimuona golini wanakuwa hawapo hawana amani kabisa. Lakini Aisha amerejea, lakini anafanya tu mazoezi. Tutegemee kwa wewe unavyoona, unaiona Simba kesho ikienda na Ali ama ikienda na Aish ama ni bora aende akacheze Ayub?
Kwa binafsi kama kwa mimi niseme kwa upande wa Ali Salim ni golikipa ambaye tayari nilishamkataa kabla hata hajaanza kudaka kwamba yule golikipa bado mchanga sana. Anahitaji mechi nyingi, anahitaji uzoefu mwingi kutoka kwa magolikipa ambao ni wazoefu. Kwa kesho kama atacheza kama alivyocheza, unajua ukimfuatilia sana, ukimfuatilia Ali Salim mechi moja kabla ya kukutana na Yanga alicheza na Ihefu kama unakumbuka.
Ndio.
Alikuwa ni golikipa ambaye anapangua sana mipira. Alifanya saving nyingi sana. Sasa unaweza ukafanya saving nyingi sana zisiwe na maana. Na ndizo ambazo zilienda zikaikosti hata katika mechi za kimataifa.
Ndio.
Alikuja akacheza katika mechi ya dabi pia kama unakumbuka dhidi ya Yanga baada ya kutoka na Ihefu. Hali ilikuwa ni ile ile. Na imani kwamba mabeki ndio walikuwa wanambeba sana yule golikipa wetu kwa sababu bado ni mchanga sana katika haya mashindano makubwa makubwa kucheza timu kubwa.
Ndio.
Na hata alipoenda katika mashindano ya kimataifa alipokwenda kucheza na Wydad, si ndio?
Yes.
Kosa linakuwa ni lile lile ambalo linatokana ambalo lilikuwa huku nyumbani na kosa lilikuwa kufanya kule ni lile lile. Si golikipa ambaye anaweza akatokea mipira kwa haraka. Ni golikipa ambaye anawaiti mipira ifike katika lango lake ndio aweze kudaka. Golikipa ambaye tunasema ambaye ni mzuri. Mpira wakati unakuja kabla hujamfikia yeye tayari kashafika, kashapangua, mpira umetoka. So kwa Ali Salim mimi binafsi nasema bado, isipokuwa mabeki ndio wanaomlinda. Kwa Ayub ni golikipa lakini anahitaji nafasi zaidi kulingana na udakaji wake.
Ndio.
Haya makosa madogo madogo ambayo yanafanana fanana ya mechi za kimataifa ale ambazo amecheza ni makosa ambayo yanajirudia. Yaani ni kosa ni lile lile lakini anahitaji muda zaidi kwa ajili ya nini? Ya kucheza ili aweze kuzoea.
Kucheza ili yes.
Kwa Aishi Manula na imani kwamba no doubt, kwa sababu ni golikipa mzoefu zaidi kuliko magolikipa wote hapa Tanzania. Na hakuna golikipa kama Aishi Manula hapa Tanzania ambaye ni mzawa, hakuna. Timu yoyote hapa Tanzania bara hakuna golikipa kama Aishi Manula. Kwa hiyo kwa kesho nina imani kama watamtumia basi Ayubu ama watamtumia Ali Salim, basi umakini wa magolikipa unahitajika.
Wewe binafsi unatamani aanze nani?
Akianza Ali Salim, japokuwa simkubali, nina imani kwamba tunatoboa zaidi. Sisi hata tukiweka jiwe pale unamfunga nani?
Sasa umezungumza hapa kwamba ana makosa mengi, tena unasema tukiweka jiwe atakufunga nani? Mbona kama unang'ata maneno?
Inamaanisha kwamba Ali Salim bado ni golikipa mchanga. Sawa?
Yes, watamfunga kwa sababu ni uchanga na uchanga wake.
Hawezi kumfunga kwa sababu sisi tuna beki bora kuliko wao.
Hiyo beki bora imeruhusu mabao kila mchezo.
Unaweza ukaona beki bora ambaye imeruhusu magoli, alafu kuna beki ambayo, yani kuna beki mbovu, kuna beki mbovu zaidi. Wenzetu sisi wana beki mbovu zaidi kwa sababu washapoteza mechi. Sisi tuna beki mbovu, sio mbovu zaidi kwa sababu tunaruhusu magoli. Alafu nikwambie tu kwamba timu inayoruhusu magoli na alafu inashinda, hiyo ndio timu.
Sawa. Ukienda pale Young Africans, bado mna shida ya ushambuliaji kwa maana ya mshambuliaji pase. Ukijaribu kumwangalia Musonda, ukienda kumwangalia Mzize, bado hawakupi kile kitu ambacho ulikuwa unakipata msimu uliopita kwa mtu kama Fiston Kalala Mayele. Kwa maana bado kuna tatizo kubwa. Kuna Konkon ambaye pia hapati nafasi kwenye kikosi hiko. Unaenda kutegemea viungo wako kwenda kukupa kitu. Ukienda kumwangalia Aziz Ki ana magoli 6, ukienda kumwangalia Max Nzengeli ana goli 5 bila shaka.
Max Nzengeli 5.
Ukienda kumwangalia pia Pacome ana goli 3 bila shaka. Magoli karibu magoli 20 ambayo mmefunga, ukienda kujumlisha pale 13 kama sio 12 yamefungwa na viungo wenu. Kesho mnaenda kukutana na safu ya ulinzi ambayo inawezekana ikawa ni safu makini zaidi ukiachana na timu nyingine zote, ukitoa Simba na Yanga wenyewe. Si ndio? Tutegemee kuona mwalimu akienda na safu ya ushambuliaji ambayo itaenda kupasua ngome ya Simba, ama tutegemee kuona Yanga ikiendelea kustruggle kupata matokeo mbele ya Simba kwa sababu ya kutumia viungo wengi ambao si washambuliaji.
Washambuliaji.
Kwanza kwenye swala la kufunga, mchezaji yoyote aliyosajiliwa Yanga ni mfungaji, kama anapata fursa anafunga.
Ndio.
Wala hilo sisi halitusumbui, ndio maana unakuta bado hatujahangaika na top scorer wetu kwa sababu hapati nafasi sana, lakini bado viungo wetu wanatumia muda, wanacheza mpira, wanafunga, wanampa challenge yule forward wetu Konkoni.
Ndio.
Lakini yule hajapata tu muda. Akipewa muda yule ni forward mmoja mzuri sana na tunamwamini. Na Mungu ikimpendeza kesho kocha amweke yule mtu ni hatari sana, mimi nakwambia. Watamdharau hivyo hivyo na watakufa na yule mtu.
Hafiz Konkoni.
Haya, yule mwanamume kweli kweli. Kwanza ukimwangalia tu unajua kweli kaja kucheza mpira. Yaani kesho ndugu zetu wachague mawili, kama watazika au watasafirisha. Sisi tupo kwa ajili yao. Na kesho watatutambua vizuri. Sisi wanayanga kesho tunakwenda, tuna roho mbaya mpaka kuna muda shetani anatuomba ushauri.
Mnaenda kukutana na okay, utakuja kumalizia.
Simba walikuwa na mtu. Yes. Okay.
Mnaenda kukutana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo ina mtu kama Jean Baleke ambaye anashindana na Aziz Ki kwenye ufungaji. Kwa maana kwa sasa unaweza kusema ni mmoja kati ya wafungaji bora zaidi nchini kwa sababu wote wana magoli 6 na katika raundi 7 ambazo tayari Young Africans wamecheza, lakini pia katika raundi 6 ambazo Simba wamecheza. Hamna hofu yoyote kukutana na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga vizuri zaidi, hasa kwenye ukijaribu kutazama safu yako ya ulinzi, lakini pia ina viungo ambao wana uwezo wa kuchezea mpira. Unamzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama, unamzungumzia mtu kama Saido Ntibazonkiza na mtu kama Kibu Dennis.
Unajua kinyago kikichonga hakiwezi kukutisha. Mtu kama Baleke tumemwona tokea mwaka jana, beki zetu zinajua jinsi ya kumkaba mtu kama Baleke, hatopata fursa ya kufunga, mimi nakuthibitishia.
Ndio.
Huyo Clatous Chota Chama yeye achague labda kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, huko ndo atapata fursa nzuri, lakini sio kwenye mpira wetu. Sisi tunakwenda kucheza mpira ambao una watu wa kusimamia. Mimi naamini hata kama leo Tanzania itatokea vita, mama akichagua ukuta lazima afunge ukuta wa Dar es Salaam Young Africans pale ukazuia vita.
Okay, bwana mkubwa umekuwa na maneno mengi sana, misemo ya hapa na pale. Nilikuwa nazungumza hapa kwamba Simba walikuwa wana mtu mmoja alikuwa anaitwa Pape Ndou.
Amekupiga knockout hadi wewe.
Ni Msenegal yule bila shaka, Pape Ndou. Kuna siku amevaa kiatu fulani hivi kimechanika, akaja akaulizwa, akaambiwa, akasema bwana ni kiatu cha bahati. Alipewa na bibi yake huko kwao nchini kwao. Sasa amemtaja hapa bwana Hafidh Konkoni, ndio huyu ambaye nilikuwa nataka nimuulize hilo swali kwamba hajaonekana hapa katikati akicheza michezo mingi, lakini kesho unashauri mwalimu ampe nafasi ya kucheza.
Hafiz Konkoni.
Imani hiyo inatokana na nini ili hali hapa katikati tumemuona kama garasa tu, yani kama gari la mkaa?
Kwa mfano nikikupa labda kama dogo anayeaminiwa Clement Mzize, ukimwangalia kabisa kweli anaaminiwa na anafunga, lakini mali haikai mguuni. Lakini ukija kwa Hafiz Konkoni, mpira ukitua unakaa mguuni na anajua anaposition vipi, anapiga kwa nani na unakuja kwa nani. Kwa hiyo Mungu ikimpendeza kesho kocha wetu amweke Hafiz Konkoni, uone jambo linavyokuwa. Kwa sababu mtu hata akiwa mrefu vipi hawezi kuiona kesho bila kulala.
Okay.
Sawa bwana.
Mimi
Kwa upande wa pili pia, kushoto kwangu pia bwana mkubwa, umekaa kimya kwa muda mrefu, umesikia haya yote ambayo jamaa akajigamba hapa.
Leo kivumbi.
nasikiliza, namsikia tu. Unajua nikwambie kitu kimoja, unajua unapotaja mshambuliaji kama Clement sawa Mzize, yani ni sawa na unataja mtoto mdogo sana.
Ndio.
Hivi Clement Mzize kamfunga nani? Mimi Clement Mzize hajawahi kunifunga. Sawa. Na yule mchezaji bado yuko chini sana. Hata huyo anayemsema sijui nani huyo nani Konikoni sijui, si ndio?
Hafiz Konkoni.
Huyo anafanana sasa mchezaji mwenyewe anafanana na jina la ice cream. Kweli huyo atakuwa ni mchezaji, atakuwa ni mfungaji? Huyo akalamba ice cream huko. So wangu aje atufunge sisi. Na hata kama kesho akimweka yule ni sasa hakuna kitu. Kwa hiyo sisi binafsi kama Simba kwanza tunajiamini. Sisi ni timu kubwa, hakuna timu ambayo inaweza katusumbua hasa Yanga. Wanasemaga kwamba kuna dabi, hamna dabi sasa hivi. Dabi wanasemaga ni nini? Ni Yanga nani?
Dabi yao ni Yanga na Azam.
Dabi yetu sisi Azam.
Sasa ni Yanga na Azam, mimi nasema hivi, Watanzania wasikie wale wa Yanga na wa Simba ni kwamba dabi ziko mbili tu. Dabi ya kwanza ni Simba na Yanga na dabi ya pili ni Simba na Azam. Umenielewa eh? Hiyo dabi wanaosema ya Yanga na Azam, hiyo dabi ya Jimanala. Si umenielewa? Huwezi kuniambia leo ikawa ya Azam na Yanga, hiyo ni kitu hakipo kabisa kwa sababu Yanga akacheza na Azam. Yanga kazaliwa, huyo Azam kazaliwa kwenye upande wa Yanga? Hamna. Yanga kazaliwa kwenye nani, Azam kazaliwa kwenye Simba. Si umenielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuna dabi mbili tu, Simba na Yanga, Simba na Azam. Hizo ndo dabi zetu. Huyo Yanga akicheza na Azam ni sawa na yani Yanga anacheza na timu ya kawaida. Yani mchezo wa kawaida sana ambao unaenda kumpa pressure. Pressure ndio kuipata Yanga, so ya Azam. Kwa hiyo tuelewe hivyo mashabiki wote, hata nyinyi wachambuzi wote, watangazaji wote, Dabi mbili tu. Kama hata wa mashabiki huko mliopo, basi tusaidieni.
Sawa.
Je, dabi kweli ni kweli Azam na Yanga?
Sawa. Sasa kwa ufupi sana, una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza tujae kwa wingi uwanjani, tukawape hamasa wachezaji wetu, sababu sisi tuna mambo mengi ya kufanya.
Ndio.
Wazalamu wanakwambia agwe kwa nyau kuonda jamvi wa dinyela, huwezi kumpa nyau mkeka akalia ataunyea. Kwa hiyo sisi tuna kazi nao kesho hawa mabwana, na wala hatuna pressure nao, kwa sababu mtu unakwenda kucheza na kinyago umekichonga mwenyewe.